Kwa kunipea hii nafasi kuzungumza maneno ya nchi yetu ya Kenya na zile vitu zinaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Mr. Speaker, nitaanza na hii mada ya Wasomalia. Speaker, hii nchi yetu ya Kenya, most time ama mara mingi ukisikia bomu imelipuka utasikia ni Muoria, utasikia anaitwa Sharif ama anaitwa Mohamed ama anaitwa Abdul Nasir ama anaitwa Nuru ni Mkenya. Mr. Speaker, nataka niambie hawa Masomalia na niambie Ruto before niambie hawa Masomalia, wewe ndio umefanya hawa Masomalia wamekuwa na kiburi. Umefanya Wasomalia wanachukua Wakenya wale tumezaliwa hapa Kenya, sisi hatujatoka nchi nyingine tukakuja hapa. Mimi ni mzaliwa wa Kenya, lakini president ambaye ni sitting wa saa hii, although mimi sikumpigia kura, nilipigia Raila Odinga, lakini na accept wewe ndio uko kwa kiti. Naambia Ruto, wewe ndio umechangia hawa wa Somalia wamekuwa na ujinga, kwa sababu hawa Somalia wamekuwa na ujinga. Wakiangalia pale juu wanaona mkubwa wa DCI ni Msomalia, Noordin Haji ni Msomalia. Amin, hata akuwa Amin, akuwa nani, akuwa nani, ni Msomalia.
First born ma min gi.
Mr. Speaker, tukiangalia pale juu kwa heli, mimi sijaiona mtu ambaye amesomea udokta wa ng'ombe. Kuna daktari ya watu na daktari wa mbuzi na kondoo na ngamia na nguruwe. Ndiyo maana wameweka vitengo. Dokta wa manguruwe na mang'ombe, shughulika na ng'ombe na ngamia kule Garissa.
Aongee
Dokta wa wanadamu, dokta ashughulike na wananchi kwa hospitali. Hata ni ndio anajua kudunga sindano ama anajua kudunga kwa ng'ombe. Ng'ombe unadunga mahali popote pufu na inaingia, unaweka dawa unaenda. Mr. Speaker, lazima hii nchi iheshimiwe. Kama hao Maoria wanaendelea kuleta hii ujinga ati kwa sababu wabunge wao wako hapa Kenya.
Awuo.
My friend, nyinyi Maoria, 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 nyinyi Maoria, kama mwezi heshimu Kenya, tutawashika tuwafungie kwa choo na chukue kidole yenu muweke nyuma na unuse.
Aluwo. Odhi ongika
Ukisikia utamu panga.
Bwana wuoyi.
Mr. Speaker, hatuwezi ruhusu mtu achukue bendera ya nchi yetu akanyagie chini na tunyamaze. Enda uchukue bendera ya Uganda na huko Uganda na ukanyagie chini hiyo bendera, tuone kama utatoka. Enda hapa kwa huyu mjinga Mama Suluhu Hassan, hii ng'ombe ya Tanzania hii, kondoo yenye haina mapua hii ya Tanzania, uchukue Mama Suluhu Hassan, kumbavu. Mr. Speaker, imefika wakati Maoria lazima wewe nani
Koti orwaki.
Omosh wana wacha kupiga kelele.
Omosho ana wanyamaza.
Wacha speaker ongea.
Don't heckling.
Don't stop heckling.
Don't heckling.
You don't English, keep quiet.
Mago tang'o chiakareta.
Don't heckle.
Don't heckle bwana Omosh.
Ako sawa. Mheshimiwa anajaribu. Ako sawa.
Sawa sawa.
Ja klasa adek wuok gi ja klasa adek.
Sawa.
Wewe
Bwana Omosh we.
tunaona Omosh ameleta issue.
Mimi ndio point of information.
Bwana Nuru, Mr. Speaker, Mr. Speaker, hizi kisungu yenye Nuru anaongea hapa afikiri. Kama angekuwa anafikiria na hizi kisunga zake, mtu anaendesha pikipiki ndo bako sago kuenda kurudi.
Hapana, member ni wrong.
Hakuna kile anasema nini? Kwenda huko.
Mr.
So, wewe na Omosh mmetoka wapi?
Speaker, Mr. Speaker, mimi sina hakuna mahali tumetoka.
Wewe na Omosh mmetoka wapi?
Omosh amenipata hapa. Omosh amenipata hapa.
Bwana. Hiyo kitu wewe Omosh,
Mr. Speaker,
Mano be
Omosh, bwana acha hiyo mchezo bwana.
Omosh, sikia, Speaker sikia.
Acha hiyo mchezo.
Sikia.
Mwache Nuru aongee bwana.
Mr. Speaker, mimi sipendangi kugombana na mandugu zangu.
Ongea Nuru, ongea.
Mimi sipendangi kugombana na mandugu zangu, lakini wananichokoza wenyewe.
Nuru ongea.
Mr. Speaker, sitamjibu kwa sababu ukienda kwa mtoni kuoga na mwendazimu achukue nguo akimbie nayo na ufate huyo mwendazimu, Wewe ndio mwendawazimu.
Sasa mimi na Mr.
Mr. Speaker,
Speaker.
Hapana bwana, toka hapo.
Sasa Mr. Speaker, wapi mwende wazimu? Mr. Speaker, waone wapi mwende wazimu? Wapi mwende wazimu?
Mr. Speaker, nilikuwa nasema lazima Maoria waheshimu nchi yetu ya Kenya, kwa sababu sisi tumeruhusu. In fact, Mr. Speaker, katika nchi yetu ya Kenya, Mr. Speaker, Kenya yetu Afrika mzima ndio nchi number 1 ambayo inakaribisha wageni na amani, na tunakaa na wao. Mr. Speaker, Maoria wako na madharau, huwezi oa msichana wao, wanakaanga na mabuibui kila wakati, huwezi jua huyu ni mwanamke ama ni mwanaume. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi nataka niambie Maoria, Oria, Oria, wale watu walikanyagia chini bendera yetu, muheshimu hii nchi. Bendera yetu tumeng'ang'ana kupata hiyo bendera, ndio tufukuze wazungu waende. Kuna watu walimwaga damu hii Kenya, na hiyo bendera imeheshimiwa. Na kama mnaendelea na hiyo mchezo kwa sababu mmetawala Eastleigh, my friend, hatutaenda hiyo njia. Mada ya mwisho, Mr. Speaker, nimeona wametoa mada, wanasema ya kwamba mahospitali zinadai government 76 billion na watu wanadanganya ati SHA inafanya. Mr. Speaker, tuelezane ukweli. Hii serikali ni kama umechukua nguruwe umepeleka kwa msikiti, ama uchukue umbwa uweke kwa msikiti, itatolewa siaka. Mr. Speaker, the first round tumeona government ambayo imeoza, ambaye hata haina kiraka, ni hii government ya Ruto. Saa hii wanatuambia ati SHA inafanya kazi. Ndio hiyo county government zinadai pesa 76 billion, alafu mnakuja kutupigia kelele ati two term, two term, two term, na wananchi wanaendelea kuumia hospitali. Mr. Speaker, nilikuwa hapa jana nikasema ni jambo la aibu sana katika nchi yetu ya Kenya. Tunahuzunika sana katika nchi yetu ya Kenya. Tufanye tendo la ndoa na mabibi zetu, tena twende tununue watoto pale hospitali. Haiwezekani. When I'm summarizing, Mr. Speaker, niko na jambo mbili. Juzi, Mr. Speaker, tumewacha wale watu ambao wako na akili ya kutosha. Mr. Speaker, nimeshtuka juzi, nimekutana na kipofu ingine ile inakuanga Radio Jambo, inaitwa Mwangi, aoni, lakini jamaa ameshika namba 2000 kwa kichwa, kipofu. Na zile vitu huyo kipofu aliongea, Mr. Speaker, naweza sema Mwangi sio kipofu, anadanganya wananchi, anaibia wananchi. Mwangi hata ananiambia kumbe kuna mzizi zingine na kuanga huku nyuma ya macho. Mr. Speaker, nataka niseme hivi kwa Mwangi, Mwangi wa Radio Jambo Saturday waje kuenjoy wa Kenya. Nikisema Rais Speaker niende. Ninaomba Mr. Speaker, sijaiona ponea mlemavu. Na nataka kwa sababu Mr. Speaker allow me to speak. When I'm speaking everybody keep quiet.
Yaani Nuru, unaonanga hizo vitu.
Kwa nini wewe unapinga? Hiyo ni yangu.
Tega.
But Nuru, hiyo usitaje.
Tega sila polo.
Sawa, maliza point yako.
Acha nimalize tu kwa sababu sisi wote hapa tunaochi hizo vitu.
Peke yako, wewe peke yako.
Sikia, Mr.
Ni wewe.
Speaker, sawa.
Maliza point yako.
Kama una wewe.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Ati sisi wote wewe.
Kama uoni pono, unaonanga kwa bibi yako
Watu wa one time una watch porno.
Bwana, acha kutaja hiyo kitu bwana.
live. Oh, sawa. Nataka hivi Mr. Speaker,
Bwana, mumeacha kusimama.
nataka ni time Makarena.
Kuja tu pole pole.
Makarena unajua ni mlemavu. Nataka tu ni time Makarena nione venye anakulanga hiyo kitu. Makarena huyu anasemanga ni kiwete.
MCA. Ongea.
Wewe kinywele sauce.
Aya.